Lakini Best Naso ni jina langu kwa maana kwamba naitwa Nasoro, kwa hiyo natumia ile Best kama rafiki, Naso au rafiki Nasoro. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza kuta wananiita Best Nasoro, wengine Best Naso hivyo hivyo. Yeah. Naweza nikasema ni mkubwa, lakini si mkubwa sana, kwa sababu mi nimezaliwa mwaka 1989 tarehe 12 ya mwezi wa 12 ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kwa upande wa mama yangu mimi ni mtoto wa kwanza kabisa, lakini kwa upande wa baba yangu mimi ni mtoto wa tano. Nilichanganya mikoa, lakini mara ya mwisho nilimalizia Mara, na kwa bahati mbaya, unajua sisi ni wale watoto ambao kidogo tulikuwa watu, kuna mambo fulani hivi zilitokea, ile force kuua vizuri. Ni moja ya watu ambao tulipata kikesi fulani hivi, unajua tena maisha ya ujana tukawa kidogo tumekimbia, lakini maisha yamekwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani watu wengi wanajua, hususan wenyeji wa Mara, kumetokea nini. Ukizungumzia hiyo miaka yetu ambayo sisi kidogo tulikuwa tunaishi, kuna vitu vingi sana vilitokea, lakini tunashukuru tuko mpaka sasa na maisha yanakwenda. Yes, babu yangu alikuwa anapiga baadhi ya vitu vya asili, mfano kuna magitaa ya zamani yale alikuwa anaita mabutungwa, walikuwa wanapiga sana. Kwa hiyo babu yangu ana hiyo chembe chembe ya hiyo hali ya uimbaji au muziki. Hajawahi kuwa mwanamuziki wa hivyo kwa maana ya kujulikana, lakini alikuwa akipiga wa asili. Nilikuwa na marafiki zangu fulani hivi, unajua tena ndio maisha nakwambia, wakati mwingine kuingia kwenye ujana kidogo kuna kazi. Nilikuwa ninajichanganya sana kwenye vijiwe vya washikaji ambao wanavuta bangi kipindi hicho, na muziki kipindi hicho ilikuwa ni kurapu. Kwa hiyo walikuwa wana rap, nilikuwa nikikuta wana rap, alafu ndio nishajichanganya na mimi mwana makundi tena, unajua zile inabidi ili uonekane mjanja na wewe unapiga piga verse nini. Katika hali hiyo nikajikuta napenda sana muziki. Rafiki yangu mmoja akaniandikiaga verse, nakumbuka ya kuchana. Kipindi hicho nikawa najifunza kuchana, lakini wakati huo nakumbuka ni kipindi ambacho walikuwa wanafanya vizuri wale walikuwa wanaitwa Mabaga Fresh. Kwa hiyo katika hiyo hali ya hivyo nilipendaga ile ngoma yao moja inaitwa Nimekufia Nimekuzimikia si nini, unajua zile Mabaga Fresh wale wamepigika. Kwa hiyo nikawa natumia ile melody kutunga wimbo ambao ndio huo nimekuimbia hapo. Nilikuwa nikiimba kwa kupitia melody ya Mabaga Fresh ile tumepigika tunataabika, nikawa naimba nimekufia nimekuzimikia. Kwa hiyo kawa ni wimbo wangu wa kwanza kuandika. Nikawa napenda tulikuwa na perform baadhi ya sehemu tofauti tofauti. Mara nyingi kipindi hicho Mara kulikuwa na mashindano sana Nyasho, sehemu moja kwa wenyeji wa Mara wanavyojua panaitwa Nyasho Stand, kulikuwa na mashindano mengi yanakuja pale. Kwa hiyo ilikuwa ni wimbo wangu ambao naaminia sana kuimba. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, nikaona kwa nini nitafute melodi yangu peke yangu. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza naanza kukaa na kuumiza kichwa kupata melodi yangu. Nakumbuka wimbo wangu wa kwanza nilitunga ulikuwa unaitwa Kilema, ndio wimbo wangu wa kwanza. Kwa watu ambao walisikiliza albamu yangu ya Narudi Kijijini, nafikiri washausikia. Unaona bana. Kwa hiyo ulikuwa ndio wimbo wangu wa kwanza huo. Wimbo wangu wa pili ulikuwa ni Nipe Nafasi, lakini zote hizo ni ngoma ambazo hazijaifanya vizuri hata nilipokuwa nimeziachia. Wimbo wangu wa tatu ulikuwa unaitwa Tumaringa, ambao watu wengi ndio waliutambua kama wimbo wa kwanza, lakini ulikuwa ni wimbo wangu wa tatu. Album kwa sasa kwa ambazo tumeuza official mtandaoni tunaweza tukasema ni moja, zikifuatiwa na EP mbili, lakini kwa zile album za kipindi kile ambazo tulikuwa tunatoa kwa maana ya zile tepu na album mbili. Album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Tumaringa na album ya pili ilibeba jina la Narudi Kijijini. Kwa hiyo jumla ni kama nina album tatu kwa maana ya album kama album, lakini kwa uuzaji, unajua kipindi kile tulikuwa tunafyatua watu wa tepu wale wanajua. Lakini kwa hizi za kuuza mitandaoni, album yangu ya kwanza inaitwa The Gift of Life ambayo ilitoka na nimeuza kwenye platform tofauti tofauti kama vile Boomplay, Audiomack, Mdundo na sehemu nyingine ambazo watu wanafuata kama vile Spotify na nini, huku zipo hizo EP nazo mbili, album na moja. Mimi ni mvuvi bana, ni mvuvi. Ndugu zangu wanajua mimi mvuvi, napenda sana kuvua. Unajua mfano kuna wakati nimekuwa niko kama hivi Mwanza, niko sehemu moja panaitwa Base pale, ni kisiwa, kuna kibiashara changu kidogo ambacho kiko pale. Kwa mara nyingi nikiendaga pale na watu wanajuaga pale, naingiaga sometimes napiga kazi nini, unajua zile. Kwa hiyo mimi mvuvi kiufupi. Tuzo sijabahatika kupata tuzo. Tuzo sina kiukweli, lakini naamini Mungu yupo, pengine kuna siku naweza kupata, kwa sababu wanaotengeneza tuzo ni watu, wanaofikiria uwezo wa mtu kumpa kitu ni watu. Kwa hiyo nafikiri zamu yangu bado. Kwa hiyo kiufupi sijapata tuzo. Nimeingia, nimefanya vizuri. Mfano kwa upande wa mara mwisho nilikuwa tuko na kina Diaro nchi gani Zikomo Awards, jaribu kushiriki pia, nimefanya vizuri na Nilipata huko, lakini kwa nyumbani kwetu hapa kiukweli bado sijafanikiwa. Kuoa kiukweli bado. Unajua mara nyingi watu tunasema, unajua mke sio kitu cha kikurupukia, unatakiwa uangalie mke sahihi ili baadaye usije ukajuta na nini. Sijabahatika kuoa, lakini watoto nimebahatika na watoto wawili. Naso ni mtu ambaye ni wa kujichanganya, ni mtu wa maisha ya kawaida, ni mtu ambaye anaishi na kila mtu. Naso anapenda watu, lakini pia naweza nikasema ukimkuta Naso kwenye maisha ya mtaani unaweza sio mwanamuziki. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, lakini pia anapenda maisha halisi, kwa maana ya kwamba napenda kuishi kama Mtanzania. Vijana waje na vitu vyao, wajitahidi kuwa na bongo zenye kufikiria. Kwa vijana wengi mara nyingi Tanzania wanalalamika mziki ni mgumu, lakini mziki si mgumu. Mziki ukija na kitu tofauti, kitu cha kwako, huwezi kukosa njia, lazima upate njia yako. Leo hii kuna watu wamekaa pengine wanasema Naso labda anaweza kaa anaimba kishamba, anaimba kwa watu tu labda wa mikoani na nini, lakini Naso amekuwepo leo, kesho na kesho kutwa. Kuna wasanii wamekuja wapya, unaweza kukutana naye barabarani na usijue huyu ni nani, lakini Naso ukikutana naye mtaani unajua huyu ni Naso. Kwa hiyo waje na vitu vyao na washauri, kuja na vitu kunasababisha watu wanakuwepo, wanadumu. Wale wakanda ambao pengine hawajui, mfano kuna watu wa kanda ya Ziwa wanaamini Naso pengine anafahamika kanda ya Ziwa tu, ni msanii wa kanda ya Ziwa au vipi? Hapana, Naso si msanii wa kanda ya Ziwa. Naso ni msanii wa nchi nzima, msanii wa East Africa, msanii wa Afrika, kwa sababu kila sehemu hutaenda Arusha useme Naso wasimjue, hutaenda Tanga useme Naso wasimjue, huwezi kwenda Mtwara ukasema Naso wasimjue. Lakini pia na nchi tofauti tofauti, baadhi nimefanya show, mfano ni kitu ambacho najivuniaga sana kwa wasanii wengi waliofanya show, mfano kama hizi labda Kongo vile, naweza nikasema ni mmoja wa watu ambao wako sehemu za mbele sana. Rwanda huko nimekuwa ni msanii wa mbele, kwa maana mfano kama Kongo mimi ni msanii wa tatu ukiangalia katika wasanii wa Bongo Flava waliotoka Tanzania kufanya show, kwa sababu msanii wa kwanza kipindi hicho alikuwa ni Mr Nice, unaona bana, lakini ikakaa kwa muda mrefu sana, akaja akaenda Kingwendu. Msanii wa tatu ni mimi. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa pia tumevuka, tuko mbali. Kwa hiyo watu waamini katika kile wanachokifanya, kitu kikiwa kizuri kitakwenda. Na ni Nay, hapana, Nay siwezi kutengana naye. Nay ni familia yangu, Nay ni hata kipindi tumefanya zile project tumefanya kifamily, tunasapotiana mpaka leo. Ndio maana watu wasiojua wanajua kwamba Naso na Nay pengine hawako sawa. Sisi tuko sawa kila siku, maana wote sisi tuko chaka tuchaka, tunapiga kila leo. Sasa kama hatuko sawa inakuwaje tuwe chaka tuchaka? Maanake ni mwanangu, ni familia yangu, bado tuko poa. Na nina ngoma naye pia nyuma nyuma hapa tumeachia pia wimbo ambao uko kwenye EP yangu inaitwa Shujaa. Kuna wimbo ambao uko mule, haina muda mrefu pia, ukiangalia haijamaliza hata mwaka na kidogo hivi, haijafika nafikiri kwenye miezi 9-10 na kwenda. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, hatugombani, tuko poa. Na sio Nay wa Mitego tu, kuna watu pia wanauliza kuhusu ile combination yetu ya nyuma ya ndugu yangu Chief Maker. Unajua watu wanaamini mimi na Chief pengine tofauti. Hapana, sisi ni ndugu, tena mimi ni ndugu kabisa na Chief, ni kaka yangu. Kwa hiyo watu wajue tu mimi na yeye yule bwana hatuwezi kuwa tofauti, tuko vizuri kila siku. Unajua kuna kitu kimoja hivi ambacho mimi nakaga nasema kila siku kwamba kuna wakati watu ukitengeneza kitu unaweza kufanya watu wakakifuata. Ukija na kitu kizuri pia watu wakakipenda tu. Mfano Chaka tu Chaka, mimi si wa kwanza kuifanya. Kuna watu walifanya wasanii huko nyuma na nini, lakini hawakufanya hivyo. Kwanza walikuwa waoga kutangaza Chaka tu Chaka, walikuwa wanaonekana kama wakitangaza wakizungumza wanajishusha na vitu kama hivyo, lakini baadaye wakaja kuona iko serious kwangu mimi. Mimi nimekuwa msanii ambaye nimevuta wasanii wengi, tumefanya Chaka tu Chaka, wamesikia stori zangu nyingi kuhusu Chaka tu Chaka, wakajikuta wanaipenda, sasa hivi wanafanya. Kwa hiyo hiki ninachosema, ukifanya kitu kizuri lazima tukitafuta. Chaka tu Chaka ni show fulani ambazo hazina stress na mtu, zinakuwa za kwako tu. Unakutana na watu wako ambao pengine wamekumisi muda mrefu, halafu zina pesa kwa sababu unafanya unaiona pesa yako. Unajua mara nyingi wasanii wengi town kule wamezoea ule ushikaji ushikaji, mnabebwa bebwa, unaenda pale unaimba nyimbo 3 4, unanunuliwa nunuliwa pombe nini fresh. Mwisho wa siku maisha yanakwenda. Licha ya usanii tu sisi ni watu ambao tunakuwa pia na familia, tunatakiwa familia zikae vizuri. Kwa hiyo tusipotafuta pesa tukategemea tu njia moja, ni wazi tutafeli. Sasa Chaka tu Chaka Naso amekuwa mfalme wa Chaka tu Chaka, alafu kuna baadhi ya watu wanasema Naso ni wa kanda ya Ziwa. Msanii yuko Dar lakini ananiuliza chaka ya Mtwara. Msanii yuko wapi ananiuliza chaka ya Mbeya. Msanii yuko wapi ananiuliza chaka za Arusha, na zote hizo chaka ninazo. Na connection inafanya. Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake Naso ni msanii wa kila sehemu, na Chaka tu Chaka ni show ambazo Mtu yeyote anaweza kufanya, na wasanii wengi wanazihitaji. Kuna watu wengine wanabaki kuongea maneno ili kuharibia tu watu, lakini pia wanazihitaji kwa sababu ni show ambazo kiukweli ndio show zinaweza kumfikisha mtu sehemu, kwa sababu pesa yake anaiona. Uzuri wa chaka bana, hazikatai watu. Yaani watu, nikwambie ukweli, watu wa mikoani ni watu ambao wana love ya kweli na wasanii wao. Kwa hiyo wasanii wengi sana wanafanya tu vizuri, lakini kwa sababu nimesema nipendelee, basi naweza nikasema Chaka tu Chaka namba 1 naweza kuwa ni mimi, kwa sababu ndio mwanzilishi au ndio mwendelezaji kwa wale ambao pengine walianza, nisije kusema hivi pengine ikawakera watu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema na nafasi kubwa sana, lakini kuna ndugu yangu Nay wa Mitego pia ana nafasi kubwa sana kwa sababu anazipiga kiuhakika. Lakini kuachana na hivyo pia kuna ndugu yetu anaitwa Baisa. Baisa anapiga hizo chaka na anazishona goligoli. Kwa hiyo wako wengi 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 wengi. Kuna kina Stamina wanapiga chaka wanajaza sana. Kuna watu wengi wakina 20, wakina nani, watu kibao tu, wakina Bele 9 wanapiga chaka wanashona. Siku hizi kuna watoto wanakuja wakina Keituga, wakina Angela, wanafanya chaka zinajaza. Watu wengi wengi wako mikoani wanafanya tu vizuri. Kwa hiyo Chaka tu Chaka ni show nzuri.